Yes, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza Rozella Ice Cream ama ice cream ya Rozella, nzuri sana kuenjoy nyumbani, lakini ni nzuri sana kama dessert msimu wa sikukuu. Karibu, na kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, hakikisha una subscribe uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. So hapa tuna majani yetu ya Rozella. Tufanye kama tumetumia vikombe 2 vya majani ya Rozella, tutayaosha vizuri. Natumia maji safi na salama ambayo yamechujwa na Ecofilter. Baada ya kuosha vizuri kabisa bila kuyaacha yaloweke. Yaani hapo hapo unavyoniona kama mimi unaosha, unamwaga maji ili kuondoa uchafu na mchanga, alafu utaweka kwenye sufuria jikoni. Baada ya kuweka sufuria utaongeza vikombe 6 vya maji, lakini pia vipimo nitawaandikia kwenye description box, unaweza ukaangalia hapo. Na tutaongeza spices ambazo ni karafuu ya unga pamoja na mdalasini wa unga. Spices zangu zote nimezipata na Foods, unaweza ukaagiza aina zote za spices hasa msimu huu wa sikukuu. Baada ya hapo tutachuja, ikishachemka kama dakika 20, imechemka vizuri, umeiona iko cream, utaichuja kama mimi ninavyofanya hapa. Nitaichuja vizuri kabisa, nitaondoa yale majani, na nikishaondoa na yale majani nitabaki na ile juisi ya Rozella ambayo iko kwenye bakuli. Hii juisi nitaichukua na kuirudisha tena jikoni kwenye sufuria ile ile ambayo nilichemshia. Alafu nitaongeza kikombe kimoja cha sukari. Baada ya kuongeza sukari, tutaacha iendelee sasa kuchemka tena. Hakikisha moto wako sio mkali sana na unaendelea kukoroga ili isiungulie karibu ladha. Ikaribu ladha. Kwa hiyo utachanganya kama unavyoniona hapa mimi ninavyofanya mpaka utaona imepungua mara mbili yake na imekuwa kama nzito fulani na nyeusi zaidi. Baada ya hapo utaiacha iendelee kupoa na utazima jiko, alafu tutachukua bakuli lingine na tutapiga whipping cream yetu. Nimetumia whipping cream ya maji, unaweza ukatumia whipping cream ya unga pia. Sasa tutapiga vizuri, unapiga whipping cream yako kwa spidi ya juu mpaka uone imekuwa nzito na utapunguza spidi yako. Angalia usipige kupitiliza. Ukiona tu imekuwa nzito, ukiinua mashine haimwagiki, unajua tayari. Sasa tutachukua sweet condensed milk, nitaweka nusu kikombe cha sweet condensed milk. Kama hutaki iwe tamu sana unaweza ukapunguza pia ukaweka labda robo kikombe, ni sawa. Tukishaweka sweet condensed milk, tutaweka pia na flavor. Mimi leo nitatumia flavor ninayoipenda sana ambayo ni butterscotch. Unaweza kutumia flavor yoyote kama vile vanilla, passion, coconut, vyovyote wewe utakavyotaka. Na baada ya hapo nitarudisha tena ule mchanganyiko ambao umeshapoa wa Rozella. Nikwambia ukishapungua unakuwa kama nzito nzito hivi kama unavyoona mimi hapo imekuwa. Alafu baada ya kuiweka vizuri kabisa tutakoroga tena kwa kutumia mashine. Kumbuka hapa hatukorogi sana, tunachanganya kwa kiasi ili usifanye ile whipping cream yako ikakata na kufanya ice cream yako isiwe stable, ikawa ile ambayo haigandiki, haigandi hata ukiweka masaa 24 kwenye friji haigandi. Baada ya hapo pia nitachanganya na mwiko vizuri ichanganyikane. Kumbuka nilikuwa sitaki kupiga sana whipping cream yangu ambayo nilikuwa nimechanganya. Na ukishachanganya vizuri na mwiko ukijiridhisha rangi yake imekaa vizuri, imekolea kote, basi utachukua sasa container yako ambayo umeandaa kwa ajili ya kugandishia ice cream yako, alafu utaweka mchanganyiko wako wa ice cream. Kwanza inaonekana vizuri, lakini ikiganda inaonekana tena vizuri zaidi. I tell you this is one of the best ice creams you ever have. Yani haiwezi kwa upande wangu kwa kweli ninaweza kuirange number 1. Ina taste vizuri, inanukia vizuri, it's natural, it's just one of the best. Baada ya hapo mimi nitatumia cling film ama unaweza kutumia pia karatasi la nailoni kuweka hivi ninavyofanya kwenye ice cream yako ili stabilize, especially kama container yako sio ya mfuniko. Baada ya kufunika vizuri, tutaweka kwenye friji kwa masaa 6 mpaka 8 mpaka 12 kuendana na uwezo wa freezer lako. So kuna baadhi ya mafreezer yanaenda mpaka masaa 12, lakini mengine masaa 6 tu ishaganda, mengine masaa 8 na kuendelea.
Baada ya masaa 8, hii ndo ice cream yetu, tutafunua iko kama hivi, tayari kwa kusave. Basi utasave, utaenjoy, either utaenjoy na wageni wako ama familia yako ama wewe binafsi. Nirudie jamani, this is one of the best ice creams ambazo nishawahi kufanya. Natumaini utaenjoy, utafurahia. Na msimu wa sikukuu usisahau Malkia, nimekupa zawadi nyingi nzuri, ikiwa ni keki, ikiwa ni hii, na uenjoy na familia yako. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Ninakupenda na usisahau kusubscribe. Bye.